This is my first time in the motherland. I've never been to Africa before.
Hii ni mara ya kwanza kwangu kuja kwenye nchi ya mama yangu na baba yangu Afrika. Sijawahi kuja Afrika. Hapa Dar es Salaam Tanzania ndio amekanyaga Afrika ambako wazazi wake walitokea.
But I don't think it will be my last time.
Na sidhani kwamba hii itakuwa ndio mara yangu ya mwisho.
Amen. We give praise to God and honor to your wonderful pastor.
Tunampa Bwana utukufu na heshima. Tunampa mchungaji wenu heshima kwa ajili ya kutukaribisha.
So I'm going to share the word that came to me earlier.
Naenda kuwashirikisha neno lililonijia kwangu mapema.
It was like when Queen of Sheba came and saw Solomon.
Can you say that again?
It's like when Queen of Sheba came to see Solomon.
Ni kama vile mfalme wa Sheba alipokwenda kumwona Sulemani.
She was amazed at what she saw.
Alishangaa kwa kile alichokiona.
She even said that his servants were happy servants.
Aliweza kushangazwa na yale mafanikio aliyoyapata Sulemani.
And that's what I saw when I came here. Happy people.
Na mimi pia kama vile Malkia wa Sheba alivyoshangaa alipofika kule kwa Sulemani, na mimi pia nimeshangazwa na haya nayoyaona kanisani kwenu.
Now, what Queen of Sheba said after seeing everything that Solomon had built was, the half has not been told.
Malkia wa Sheba aliposikia yale mambo na kuyaona, anasema kile nilichokisikia hata nusu hakijafikia.
And that's the word that came to me for you.
Hata kwangu wakati nakuja hapa sikutarajia kuona kanisa zuri kama hili hapa.
You haven't seen half of what God is going to do through you.
Hamjaona hata nusu ya yale ambayo Mungu anaenda kuyafanya huko mbeleni.
Amen. If you would, I'm going to speak from a thought, it's time for the new thing.
Kichwa cha somo ni wakati kwa ajili ya jambo jipya. Ni wakati wa jambo jipya. Ndio kichwa cha somo.
So Isaiah, the 43rd chapter
Tutasoma katika Isaya 43
and the 18th verse
na ule mstari wa 18 na 19.
says, do not remember the former things, nor consider the things of old.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani.
So sometimes we have to let go of the past.
Wakati mwingine inabidi tuyaachilie yale mambo ya zamani.
19 says, behold, I will do a new thing.
Mstari wa 19 unasema, tazama nitatenda neno jipya,
Now shall it spring forth,
sasa litachipuka.
and shall you not know it?
Je, hamtalijua sasa?
So this new thing that God is going to do,
Ili jambo jipya ambalo Mungu anaenda kulifanya,
everyone's going to see it.
kila mtu atakwenda kuliona.
So he says, I will even make a road in the wilderness
Na hapa anasema kwenye hii tafsiri ya Kiingereza, nitafanya njia nyikani
and rivers in the desert.
na vijito vya maji jangwani.
Now think about this. There are no roads in the desert. I mean, there's no roads in the wilderness.
No was.
No roads, no street, no drive.
Anasema jangwani hakuna mito, hakuna vijito vya maji.
So God said he's doing a new thing.
Mungu anasema nafanya jambo jipya.
So he said there's no rivers in the desert.
Hakuna mito jangwani.
So think about this. There's no rivers in the desert. There's no water in the desert.
Hakuna maji au wala mito jangwani.
There's no roads in the wilderness.
Hakuna mashimo kwenye nyika.
So God said he's about to do some things that's never been seen before.
Mungu anasema atafanya jambo ambalo halijawahi kuonekana huko nyuma.
So it's time to expect the unexpected.
Ni wakati wa kutarajia yale ambayo hatuyatarajii.
It's time to expect what's never been seen,
Ni wakati wa kutarajia kile ambacho hakijawahi kuonekana huko nyuma,
because God is doing something new.
kwa sababu Mungu anafanya jambo jipya.
Let's go to 1 Corinthians 2:9.
Twende katika Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 2:9.
It says, but as it is written,
Lakini ni Korinto wa kwanza 2:9.
eye hath not seen,
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona
nor ear heard.
wala sikio halikuyasikia,
It hasn't been seen because it hadn't been done before.
halijawahi kuonekana kwa sababu halijawahi kufanyika huko nyuma,
And it hadn't been heard because nobody's talked about it.
na halijawahi kusikiwa kwa sababu hakuna mtu anayezungumzia hilo jambo.
But you get ready for the new thing
Lakini wewe anza kuwa tayari kwa ajili ya jambo jipya,
that God is about to do in this house.
katika lile jambo ambalo anaenda kulifanya katika nyumba hii.
So eyes haven't seen nor ear heard, neither has it entered into the heart of man
Mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hakuingia katika moyo wa mwanadamu,
the things that God has prepared for those that love him.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Somebody say, that's me.
Mtu fulani aseme ni mimi,
Say, that's me.
sema ni mimi.
Can I tell you God is ready to do some things, some new things in your life? Amen.
Nakwambia kwamba Mungu anaenda kufanya mambo fulani mapya katika maisha yako.
So let's go to Luke, the 5th chapter
Twende katika kitabu cha Luka 5.
and the 36th verse.
Luka 5 na ule mstari wa 36.
So he says, then he spoke a parable to them.
Akawaambia na mithali, hakuna akatae kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu.
No one puts a piece of new garment on an old one.
Hakuna akatae kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu.
Otherwise, the new makes a tear, and also the piece that was taken out does not match the old.
Na kama akitia, amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na vazi kuukuu.
So God says it's hard to give new revelation into old thinking.
Mungu hapa anasema kwamba ni vigumu kupata ufunuo mpya katika ufunuo ule wa zamani.
So that means our thinking has to change.
Kwa hiyo hali ya mawazo au kuwaza inabidi yabadilike.
Our attitude has to change.
Mtazamo wetu inabidi ubadilike.
Our expectation has to change
Matarajio yetu lazima yabadilike,
because God is ready to do something new.
kwa sababu Mungu anaenda kufanya jambo jipya.
Says, and no one puts new wine into old wineskins,
Na ule mstari wa 37, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu,
or else the new wine will burst
na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba,
and the wineskins will be spilled,
divai yenyewe itamwagika
and the wineskins will be ruined.
na viriba vitaharibika.
So 38 says, but new wine must be put into new wineskins,
Tuko katika Luka 5:36, sasa tunaenda mstari wa 38. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya,
and both are preserved.
na vyote viwili vinakuwa vimehifadhiwa.
So we must open our spirits to what God wants to do in us.
Inabidi tufungue roho zetu kwa vile vitu ambavyo Mungu anataka avifanye.
So it looks like, Lord, what would you have me do?
Lord, what would you, we ask the question, Lord, what would you have me do?
Kwa hiyo tunajiuliza hili swali kwamba Bwana, ni nini mimi natakiwa niweze kufanya?
Lord, where would you have me go?
Bwana, ni wapi ambapo unataka mimi niende?
And Lord, what would you have me say?
Bwana, ni nini unataka mimi niweze kusema?
Can I tell you, God does not need our help. He only needs our yes.
Nataka nikwambie kwamba Mungu hahitaji msaada wako, anahitaji tu ndio yako.
The more we say yes to God,
Na sisi tutakaposema ndio kwa Mungu,
the more he can use us
ndivyo atakavyotutumia zaidi
and the more he can do this new thing.
na ndivyo atakavyofanya lile jambo jipya.
Now, this new thing requires a new level of yes.
Hili jambo jipya linahitaji kiwango kipya cha ndio.
God wants all of us.
Mungu anataka sisi sote.
Now, we're going to go somewhere else, tell them we didn't talk, you didn't ask me to talk about this, but this is what God put on my heart, and we're getting ready to go there.
There is no problem, we are ready for it.
All right.
Mchungaji wenu hakuniomba nizungumzie hili, lakini ndio mwelekeo ambao Bwana ananipeleka kuzungumzia.
Let's go to Malachi,
Twende kwenye kitabu cha Malaki,
the third chapter
Malaki sura ya 3
and the sixth verse.
na Malaki 3 mstari wa 6.
Says, For I am the Lord, and I do not change.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, au tafsiri ya Kiingereza nasema sibadiliki.
For this reason you are not consumed, O sons of Jacob.
Anaendelea, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo.
So what had happened is they were no longer following God's commandments,
Kilichotokea ni kwamba hawakufuatilia zile amri za Mungu,
but God did not consume them because of his promise.
na Mungu hakuweza kuangamiza kwa sababu ya ahadi yake.
Says, yet from the days of your fathers, you have gone away from my ordinances
Tunaendelea Malaki 3 ule mstari wa 6, sasa mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
and have not kept them.
Hamkuyashika.
Return to me, and I will return to you,
Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi,
says the Lord of hosts.
asema Bwana wa majeshi.
But you said, in what way shall we return?
Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani?
And verse 8 says, will a man rob God?
Mstari wa 8 unasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu?
Yet you have robbed me.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
But you ask, how
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
have we robbed you? Have we robbed you? And he says, in tithes and offerings.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
So this is what I teach finances.
No problem, go ahead.
Okay. So sometime with the discussion of tithe, it becomes a statement people say that was Old Testament or Old Covenant.
Tunapojadili kuhusu utoaji wa zaka au fungu la kumi, watu wengine wanaanza kusema hii ilikuwa ni agano la kale.
But I'm going to show you it was before the law.
Lakini naenda kuonyesha kabla hata sheria haijakuwepo.
So it says, you are cursed with the curse, for you have robbed me.
Alafu anaendelea pale katika Malaki 3 kwamba mmelaaniwa kwa laana kwa sababu niye mnaniibia mimi.
Even this whole nation. Bring all the tithes into the storehouse.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
All right, so let's go to Genesis. Did you read the part where it says, I'll open the windows of heaven. Did you read that?
Not yet.
Okay. So go back to Malachi 3 and 10.
Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Bring all. Okay. Did you read 11?
11 not yet. Na mstari wa 11 tusome. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Let's go to Genesis, the second chapter
Twende katika Mwanzo sura ya pili.
and the 16th and 17th verse.
Mwanzo sura ya pili mstari wa 16 na 17.
Says, and the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden you may freely eat,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
but of the tree of knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day you eat you shall surely die.
Mstari wa 17 ni Mwanzo 2, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
So tithing is not about the money.
Kutoa zaka au fungu la kumi sio tu swala la fedha.
It's about respect for God's portion.
Utoaji wa zaka ni heshima ya kuwa wakili au meneja wa vile Mungu anavyokupa.
Tithing is a principle that God says, I give you access to all of it, just don't consume it all.
Utoaji wa zaka unatufundisha kwamba Mungu anatupa ule mlango wa kuweza kula kila kitu, lakini sio kila kitu. Kuna sehemu inabidi uiache kando.
So them consuming God's portion is what got them kicked out of the garden.
Can you say that again?
Them consuming or them eating God's part is what got them kicked out of the garden.
Na kula ile sehemu ambayo Mungu alikuwa ameitenga ndio hiyo iliyowafanya Adam na Hawa wafukuzwe katika bustani.
So it's a principle that was established before the law was even here.
Ni kanuni ambayo iliwekwa kando kabla hata sheria ya Musa haijaanza kufanya kazi.
So with tithing, God says, I give you access to all of it, just don't take my part.
Kuhusu utoaji wa zaka, Mungu anasema nakupa mlango wa kila kitu, lakini usile tu ile sehemu ya kwangu ambayo ndio ile sehemu ya kumi.
Let's go to Joshua chapter 6,
Twende kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 6. Yoshua sura ya 6.
verse 17.
Yoshua 6:17.
Says, now the city shall be doomed by the Lord to destruction, and it and all who are in it. Only Rahab the harlot shall live, she and all who were with her in her house, because she hid the messengers who were sent.
Ni Yoshua 6:17. Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma.
And you by all means abstain from the accursed things,
Na mstari wa 18, na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu,
lest you become accursed when you take of the accursed things,
msije mkakitwaa kile kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu,
and make the camp of Israel a curse and trouble it.
Nanyi hivyo mtayafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na yamefadhaishwa.
So they were getting ready to go in and capture Jericho.
Walikuwa wanajiandaa kwenda kuuteka Yeriko,
But the principle of the tithe says, God says mine is first.
lakini ile kanuni ya utoaji wa zaka inasema kile ambacho ni cha kwangu kipewe nafasi ya kwanza.
So that's what Jericho represented. It represented the first city, and that's why it was set aside for God.
Na Yeriko ilikuwa inawakilisha mji ule wa kwanza katika nchi ya Kanani, ndio maana iliwekwa kando.
But God gave them warning, saying, don't take what's mine.
Lakini Mungu aliwapa onyo kwamba msichukue kile ambacho ni cha kwangu.
If you do, you bring the curse on yourself
Mkifanya hivyo mtajiletea laana juu yenu wenyewe.
and trouble. So let's see.
We go to Joshua.
Yeah, I'm going to cut through to get, so that was, let's go to Joshua chapter 7, verse 1.
Twende kwenye Yoshua 7 mstari wa kwanza.
Says, but the children of Israel committed a trespass regarding the cursed thing.
Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kile kilichowekwa wakfu, au kwenye hii ya Kiingereza nasema kilichoharamishwa au kilicholaniwa.
For Achan the son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerah, of the tribe of Judah, took of the accursed things, so the anger of the Lord was burned against him and the children of Israel.
Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
So God had given clear commands, don't take what's mine,
Mungu alitoa amri kwamba msichukue kile ambacho ni cha kwangu.
but he took it anyway.
Lakini huyu nani yeye akachukua kile ambacho kilikuwa kimewekwa wakfu.
So let's go to verse 10.
Verse 10.
So the Lord,
Yoshua 7:10 tunaenda.
So the Lord said to Joshua, get up, why do you lie on your face?
Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi?
Israel has sinned.
Israeli wamefanya dhambi.
So what had happened after with Jericho, the next place they went was Ai, and it was a small place.
Na kilichotokea baada ya mji ule wa kwanza wa Yeriko, walienda mji wa Ai ambao ulikuwa mji mdogo.
And they said, since it's a small place, not let's send everybody, let's just send a few people.
Na wakasema kwamba kwa sababu ni mji mdogo tutatuma jeshi la watu wachache tu. Kwa hiyo wakatuma watu wachache.
But they went up there and they lost a battle that they should have won.
Na kilichotokea katika mji wa Ai, wakashindwa ile vita ambayo walitakiwa waweze kuishinda.
So today's message is it's time for a new thing.
Ujumbe wa leo kuhusiana na hili jambo jipya,
And I want that to apply to your finances also.
kwa sababu pia inagusa kwenye mambo ya kifedha pia.
I want you to be blessed in every area of life, including your finances.
Nataka mubarikiwe katika maisha yenu ya kifedha pia.
But our finances can't be blessed when we're disobeying God.
Lakini fedha zetu haziwezi kubarikiwa kama hatumtii Mungu au tunakaidi yale Mungu aliyoyasema.
Now, tell them you didn't ask me to preach on this.
Ananiambia kwamba sikumwambia kwamba ahubiri kuhusu, maana njiani alisema ni somo gani ambao ungependa nihubiri kabla sijajua hata. Nikamwambia vile Roho Mtakatifu atakavyo kuongoza. I'm telling them that you asked me concerning what you should preach, but I said preach as the Lord leads you.
Yeah.
Kwa hiyo anachohubiri mimi sijamwambia, ni yeye Roho Mtakatifu anamuongoza. Kwa hiyo pokea kama kutoka kwa Bwana.
So I tell our people at home, when you want to go to a new level of living, go to a new level of giving.
Nawaambiaga watu kule kanisani kwangu kule kwetu Tulsa, Oklahoma, kwamba ukitaka kuingia katika hatua mpya ya maisha inabidi uingie katika hatua mpya ya utoaji.
I'm a living witness. The more you give to him, the more he gives back to you.
Mimi ni ushahidi tosha kwamba kadri unavyozidi kutoa kwa Bwana ndivyo Bwana atakavyozidi kukupa na wewe.
All right, so we'll go back to Joshua. What time did you close this service? What time did this service get out?
Around 10.
10. Okay. All right.
Yeah, anauliza tunamaliza saa ngapi ibada hii?
Okay. All right, so 12 says, therefore the children of Israel could not stand against their enemies, but turned their backs before their enemies because they had become doomed to destruction. Neither will I be with you anymore unless you destroy the accursed thing from among you.
Ni Yoshua 7 mstari ule wa 12, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Verse 24.
Yoshua 7 mstari wa 24.
Then Joshua and all Israel with him took Achan, the son of Zerah, the silver, the garments, the wedge of gold, his sons, his daughters, his oxen, his donkeys, his sheep, his tent, all that he had, and they brought them to the valley of Achor, and they stoned him and burned it.
Ni Yoshua 7:24. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtoa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori.
Part of being in the blessing includes not touching what belongs to God.
Sehemu ile ya kupata baraka inahusiana kutokugusa kile ambacho ni cha Mungu.
It cost Adam and Eve the garden,
Inahusiana pia na kwenye bustani ya Eden kwa Adam na Hawa.
and it cost Achan his family and his possessions.
Ili jambo liliwagharimu Adam na Hawa, lakini ikawagharimu pia Akani katika Yoshua 7 na familia yake.
Let's go to Leviticus 27
Twende katika kitabu cha Mambo ya Walawi 27.
and verse 30.
Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30.
And all the tithe of the land, whether seed or land or fruit of the trees, is the Lord's, and it is holy to the Lord.
Ni Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
So the tithe is holy to the Lord.
Kwa kufuatana na Mambo ya Walawi 27:30, zaka ni takatifu kwa Bwana.
It's not ours.
Zaka sio ya kwetu.
We have access to it,
Tunaweza tukapata nafasi ya kuifikia ile zaka,
but we can't touch it.
lakini hatutakiwi tuiguse.
Let's go to Deuteronomy 28. Deuteronomy 28.
Twende kwenye Kumbukumbu 28.
So it says, and now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all the nations of the earth.
Ni Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote Nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
And all these blessings shall come up on you and overtake you,
Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata
because you obey the voice of the Lord your God.
usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
So we don't have to chase the blessings.
Hatutakiwi tufukuze baraka,
The blessings chase us.
lakini baraka ndio zinatufukuza sisi,
The blessings overtake us.
na baraka zitakwenda kutupita.
You can't outrun them.
You cannot.
You can't outrun them.
Huwezi ukakimbia kuzishinda hizo baraka. Baraka zitakufuata, zitakufukuza na kukupata.
And all this comes from just being obedient to the word.
Na hili jambo linakuja katika msingi wa utii wa neno la Mungu.
Last scripture, Isaiah 1:19.
Andiko la mwisho ni Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19.
If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land.
Hii ya Kiswahili inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hii ya Kiingereza, kama mkiwa tayari na kutii mtakula mema ya nchi.
This has to do with the attitude and the action.
Hili jambo linahusiana na mtazamo wetu na matendo yetu.
Willing is the attitude,
Kule kukubali au kuwa tayari ndio mtazamo wenyewe,
and obedient is the action.
na utii ni tendo.
Now, the Bible says God is not a man that he should lie,
Biblia inasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo,
neither the son of man that he should repent.
na wala si mwanadamu hata aweze kutubu. Sorry.
If he said it, will he not do it? And if he spoke it, will he not make it good?
Hiyo ni Hesabu 23 mstari wa 19. Kama amesema, je, hata alitenda? Kama amenena, je, hata alifikiriza?
The promises of God are yes and amen.
Ahadi za Mungu ni ndio na ameni.
I want to see you all blessed like never before.
Ningependa kuwaona kila mmoja wenu mkiwa mmebarikiwa kuliko huko nyuma.
And I'm going to come back and I want to see some testimonies of how God has confirmed his word that he's doing a new thing in this house.
Nitarudi tena na ningependa kukuta shuhuda za mambo ambayo Mungu anayafanya katika nyumba hii.
Amen. Get ready for the new thing.
Uwe tayari kwa ajili ya jambo jipya.
God bless you.
Amen.